Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa hii hapa ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu leo Ijumaa hii hapa njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezea wakati, nianze moja kwa moja kukusomea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Nipashe. Wenyewe wanatupasha kwamba vita, anakuambia uhalifu mtandaoni, anakuambia timu ya pamoja Wizara ya Habari, polisi, anakuambia mahakama DPP kunasa wahalifu kidigitali. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta, wanakuambia deni la serikali kwa vyombo vya habari la tikisa bungeni. Anasema hapa NEMC yazipa hospitali miezi mitatu, anakuambia taka zote zitoweke. Wanakuambia Dar es Salaam yaongoza kwa dawa za kulevya, biskuti zake bado ni tishio mtaani. Adaiwa kumuua mwanaye kisa kujipaka kinyesi. Katibu mkuu wa zamani wa East Africa Community achunguzwa. Hili gazeti la Nipashe linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaligeuze katika kurasa zake za nyuma. Wanatuambia kwamba Gamondi, Yanga bado haijafikia malengo yake, asema msimu haujaisha bado, hawajachukua kombe la FA, awataka wachezaji wake. Simba Sport Club kuendeleza msako nafasi ya pili. Hili hapa gazeti lako la Nipashe wanakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukakamate gazeti jingine Uelekeo. Uelekeo hili hapa limepambwa na Samia Suluhu Hassan, wanakwambia Samia kidedea uhuru wa vyombo vya habari Tanzania, yaongoza East Africa kimataifa ya 97. Vladimir Putin atua China, rais wa Ukraini hairisha ziara zote za nchi. Serikali yaja na mifumo mitatu. Anakuambia waziri mkuu aliyepigwa risasi bado anatibiwa. Vijana Biden Trump wasiwasi katika urais. Ujenzi barabara Ifakara Kihansi kwa lami wa Iva. Hili hapa gazeti la Uelekeo, tukiliangalia kwa nyuma tunakutana na Mwigulu. Huyu hapa waziri wa fedha anakuambia sina ubaya na Simba. Mwigulu amesema yeye ni damu wa michezo, hana nongwa. Kinda kutoka Hispania aichezea Stars Saudi Arabia. Azam anakuambia hakuna udalali biashara ya Faithari pale. Mayele azidi kung'ara Misri. Basi gazeti lako hili hapa la Mwelekeo linakuambia hivyo. Majira wao wanatuambia vipi? Majira wanasema kwamba Samia avunja rekodi vita dawa za kulevya, anakuambia yaelezwa utashi wake umewezesha kuwakamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya, kwa hivyo kuliko wakati mwingine wowote nchini, zimo pia dawa ngeni. Ukurasa wa 4 habari hiyo ipo katika gazeti la Majira. Pia wanakuambia serikali yaahidi kutoa fedha zote zilizopitishwa na bunge. Wanakuambia mikoa 6 vinara wizi wa mitandao yaanikwa, balaa wanafunzi 194 wapewa mimba mwezi mmoja tu. Makamba awasili China kwa ziara ya kikazi. Benki ya Azania anakuambia wakulima wa chai wasaini makubaliano. Macron atangaza hali ya hatari New anakuambia Caledonia pale. Katika makala wanasema mahakama ziongeze kasi katika kutekeleza maelekezo ya Samia uendeshaji wa haki. Hili hapa gazeti la Majira linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma ukiligeuza hapo anakuambia Simba Dodoma Jiji dimbani leo hii, Jamhuri makocha wafunguka kuhusu mchezo huu. Yanga Sport Club EF watunishiana misuli nusu fainali. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Tanzania leo hii hapa tumepambwa na Rais Samia, pia wanakuambia uzinduzi amazing, Samia Mwinyi waishtua dunia, yakwambia yashangazwa na kivutio vya watalii, nyota wa filamu za China ashiriki. Nape ataja malengo 28 katika wizara 2024-2025. Wanafunzi 194 Momba wapewa mimba ndani ya siku 30 DRC. Chongolo atoa siku 21. Wanakuambia wahusika wasakwe. Kambi upinzani moyo ufanyike leo hii, kesho ni bure. Haya, Rais Dr. Samia azidi kuipaisha sekta ya kilimo. DCP anasema Misime atoa ufafanuzi katika maombi ajira mpya za polisi.
Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo katika kurasa zake za juma wanakuambia furu mziki Simba kuivaa Dodoma Jiji leo hii hapa, hatima ya Inonga ya zua hofu, Yanga Sport Club nguvu zote sasa FA Cup, ni fainali ya kisasa. Hili ni gazeti lako la Tanzania Leo. Mpenzi mtazamaji, twende tukashike gazeti lingine ni Wamachinga. Wamachinga wanatuambia kwamba bajeti katika Wizara ya Habari usipime. Wanasema Waziri Nape aliomba bunge liidhinishe kiasi cha shilingi bilioni 180.9 kwa mwaka wa 2024/25. Awahakikishia Watanzania hakuna atakayepoteza ajira kutokana na teknolojia akili mnemba. Anakwambia alipokea na roboti aliyejitambulisha kwa jina la Enis, ambapo alimtakia kila laheri. Anakwambia awa kivutio kwa wabunge, bei ya dakika ndani ya mtandao bila kifurushi yashuka kutoka shilingi 29 hadi kufikia shilingi 26 kwa mitandao ya simu. Ameeleza bunge jinsi anakwambia vituo vya kushusha matangazo ya runinga vilivyoongezeka kutoka 65 mwaka 2025 hadi vituo 68 Aprili anakwambia 2024, sawa na ongezeko la asilimia 4.6. Na cable televisheni zimeongezeka kutoka 57 Aprili 2023 hadi 60 Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 5.3. Takwimu za World Press Freedom Index 2024 zimeongezeka. Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa kuheshimu uhuru wa habari, ambapo kimataifa imeshika nafasi ya 97 mwaka wa 2024 kutoka anakuambia nafasi ya 143 mwaka 2023 na kupanda anakuambia kwa kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Bunge lapitisha bajeti, anakuambia wapongeza kazi kubwa ya mageuzi kwenye sekta ya mawasiliano pamoja na habari. Wanasema serikali yaonya wauza dawa holela katika mikoa. Watuhumiwa karibia 10,522 dawa za kulevya watiwa mbaroni nchini. Madaktari waonya shinikizo la damu kutesa wakubwa na watoto nchini. Anakuambia hati fungani ya NMB jamii ilivyotua kibabe katika soko la hisa pale London. Hili gazeti lako la Wamachinga katika kurasa zake za nyuma nakuambia Mwanyeto yupo sana Yanga pale. Jobu atajwa beki bora katika kijana katika nchi hii. Maxime aipigia hesabu Yanga Sport Club CRDB FA. Hilo ni Wamachinga, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaligeuze katika kurasa la nyuma, ndo hivyo moja kwa moja tukashike gazeti jingine hili hapa la Mwanahabari wenyewe wanakuambia Nape, sekta ya habari nchini imeimarika. Amesema ongezeko la vyombo vya habari vipindi cha mwaka wa fedha 2023/24 anakuambia limechangiwa kwa serikali kuendesha na kuimarisha sekta hiyo. Pia anakuambia Dr. Mpango anasema viongozi watumishi wa serikali wanao nafasi kubwa kusimamia matumizi ya rasilimali nchini. Mpango anakuambia mipango ya Rais Dr. Samia sekta ya habari imeleta matokeo chanya. Huyo ni Majaliwa. Anakuambia NEMC yatoa miezi mitatu hospitali zijenge miundombinu ya taka hatarishi. Ukurasa wake wa nyuma ukiligeuza wanakuambia Azam FC yatua Mwanza kuiwinda Coastal Union nusu fainali kombe la TFF. Pia hapo wanakuambia kwamba Chelsea kupata paundi milioni 5 masharti ya uhamisho wa Hazard. Manchester United anakuambia wamtania Oli Waxi. Hayo ndo magazeti niko nimekuandalia mpenzi mtazamaji leo Friday, Jumaa njema kabisa hii hapa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na mimi punde mimi nitakuletea uchambuzi wa Amka na BBC hapa hapa